Za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari iliyopewa kipaumbele kabisa inasema polisi wa mwaga wilayani Mkuranga wanasaka majambazi, operation kufanyika pia Dar, mikoa jirani. Watu kadhaa wameuawa, wengine wamekamatwa. Hii ni kauli yake kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro. Habari hii unaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari ya tofauti ikisema binadamu tunapaswa kuwa wamoja. Hii ni kauli yake Dr. John Pombe Magufuli. Anasema binadamu tunapaswa kuwa wamoja. Habari hii unaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Nikiziangazia kurasa za ndani basi kuna habari inayosema polisi zaidi wamwagwa Mkuranga. Habari hii inasema siku moja baada ya mabishano ya risasi kati ya askari na watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi katika eneo la Vikindu wilayani Mkuranga katika mkoa wa Pwani, jeshi la polisi limetuma kikosi cha askari zaidi ya 80 kwenye operation maalum katika maeneo ya Vikindu, Mkuranga na jirani kuwasaka majambazi. Kuipata kwa undani habari hii ni ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Habari ya tofauti ikisema askari magereza afyatua risasi wodini. Nikiangazia bado katika kurasa za ndani kuna habari nyingine ikisema wanafunzi 10,270 msingi wabainika kutojua kusoma. Ni habari pia ambayo utaipata ukurasa wa tatu pamoja na ile inayosema vigogo wanne zaidi wasimamishwa TPDC. Nikiwa bado nimesalia kurasa za ndani, kuna habari nyingine inasema tuko tayari kujifunza kwa wanachama wa APRM. Hii ni kauli yake Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Nikiangalia habari nyingine inasema achinja mbwa na kuua mwanafunzi wa darasa la tatu. Kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kimetokea, jipatie nakala yako. Nikiangazia tena bado katika kurasa wa tano hapa kuna habari ya tofauti ikisema Waislamu acheni kujihusisha na maandamano yoyote nchini. Ni habari pia ambayo utaipata kwa undani kabisa ukurasa wa tano wa gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti hili pia mtazamaji limeambatana na habari picha ikimwonyesha Rais John Pombe Magufuli akisalimiana na Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa wakati wa misa ya jubilei ya dhahabu ya ndoa ya Rais mstaafu Benjamin Mkapa na Mama Anna katika kanisa la Katoliki la Mtakatifu Petro jijini Dar es Salaam, kama linavyoweza kuonekana vizuri kabisa gazeti la Habari Leo. Nikiweka kando gazeti la Habari Leo upande wa kurasa ya mbele na kurasa za ndani, niangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo katika ukurasa wa mwanzo kabisa habari ambayo imepewa kipaumbele inasema kilichojificha hafla Magufuli Lowassa wakutana kanisani na kuteta mazito, Mkapa Askofu Pengo washuhudia. Habari hii unaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiangazia habari nyingine inasema polisi yaita makomando kufyeka majambazi da. Kupata undani wa taarifa hii ni ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya tofauti inasema wabunge wagombea nyumba Dodoma. Ni habari pia ambayo utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Nikiangazia habari nyingine katika ukurasa huu huu wa mbele kuna habari inayosema wakurugenzi wengine watano watumbuliwa. Kufahamu kwa undani ni ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Niziangazie basi kurasa za ndani za gazeti hili ambapo kuna habari inayosema kilichojificha hafla ya Magufuli Lowassa, ambapo inasema Rais Magufuli amekutana kwa mara ya kwanza na aliyekuwa mgombea urais wa tiketi ya Ukawa Edward Lowassa ambaye walichuana vikali wakati wa uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka jana, huku taarifa zikidai kuwa kuna mambo mazito walioteta. Ni habari ambayo pia utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya tofauti inasema polisi yaita makomando kufyeka majambazi da. Ni habari pia ambayo umeiona katika gazeti jingine ambalo tayari nimekwisha kusomea. Nikiwa bado nimesalia kurasa za ndani, pia katika ukurasa wa tatu kuna habari inayosema wakurugenzi wengine watano watumbuliwa. Hii ni bodi ya wakurugenzi wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC imewasimamisha kazi vigogo watano wa shirika hilo akiwemo mkurugenzi mtendaji Dr. James Matarango. Viongozi hao wa ngazi ya juu katika shirika hilo wamesimamishwa kutokana na makosa mbalimbali ikiwemo ukiukwaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Ni habari pia ambayo utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Nikiziangazia bado kurasa za ndani nakutana na habari inayosema agizo la rais kwa wamachinga naomba nirudie habari hii mtazamaji, inasema agizo la rais kwa wamachinga ni Mwanza tu. Hii ni kauli yake George Simbachawene, na waziri wa nchi ofisi ya rais tawala za mikoa TAMISEMI. Ni kauli haya, ni habari pia ambayo unaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti la Nipashe.
Habari ya tofauti inasema bunge la nusa ufisadi wa kutisha wizara kilimo. Ni habari pia utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini katika upande wa habari picha, kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Magufuli pamoja na Edward Lowassa wakipiana mkono kwa bashasha katika kanisa la Mtakatifu Peter Oysterbay jijini Dar es Salaam. Ni habari pia kama linavyoweza kuonekana katika gazeti la Nipashe, laonekana vizuri kabisa Magufuli akiwa anasalimiana naye Edward Lowassa. Nikiliweka kando gazeti hili la Nipashe, nilikamate gazeti la Majira, gazeti huru, ambapo kuna habari inayosema Gwajima asema JPM asijaribiwe, asisitiza ni mzalendo mwenye maamuzi yenye tija. Lusekelo ataka wananchi wampe nafasi aongoze. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari ya tofauti inasema Magufuli Lowassa wakutana, washiriki jubilei miaka 50 ndoa ya mzee Mkapa. Ukurasa wa 4 ndipo ambapo utaipata kwa undani kabisa habari hii. Nikiziangazia kurasa za ndani za gazeti hili, habari inasema Majaliwa ashiriki mkutano wa APRM jijini Nairobi. Utaipata vizuri ukurasa wa pili. Na habari inayosema DC atimua wachimbaji dhahabu katika hifadhi. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Sikonge mkoani Tabora, Peresi Magiri, amepiga marufuku wachimbaji wa dhahabu uliokuwa ukifanyika kwenye misitu ya hifadhi ya Inyonga East iliyoko katika kata ya Kitunda wilayani humo. Kupata undani wa taarifa hii ni ukurasa wa pili wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikisalia bado katika kurasa za ndani, Askofu Kanisa Katoliki Tanga aonya wanasiasa. Habari nyingine inasema jela miaka 3 akijifanya mkuu wa kituo cha polisi. Huyu ni mkazi wa kitongoji cha Mabatini wilaya ya Urambo mkoani Tabora, Salom Sangise amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela baada ya kupatikana na hatia ya kujifanya mkuu wa kituo cha polisi Ulyankulu kilichoko wilaya ya Kaliua na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Habari kwa undani unaipata katika gazeti lako la Majira. Habari ya tofauti katika gazeti hili inasema Gwajima asema JPM asijaribiwe. Ni habari pia ambayo tuliona katika ukurasa wa mwanzo, huku nyingine inasema Magufuli Lowassa wakutana. Ni habari pia ambayo tumekuwa tukisoma katika magazeti yaliyopita. Nimalizie na habari hii ambayo inasema Kasulu wapongezwa ukusanyaji mapato. Kupata undani wa taarifa hii ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Majira. Lakini gazeti hili pia katika upande wa habari picha linamwonyesha Rais Dr. John Pombe Magufuli akisalimiana na aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiungwa mkono na Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa Edward Lowassa ambaye pia ni waziri mkuu wa zamani walipokutana katika jubilei ya miaka 50 ya ndoa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, kama linavyoweza kuonekana gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Niliweke kando basi gazeti la Majira, nilitazame gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Limepambwa na habari ambayo inasema Mkapa awakutanisha Magufuli Lowassa. Ni habari ambayo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari inaonekana tena inasema polisi 80 wamwagwa vitani Vikindu. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii. Nikiangazia kurasa za ndani za gazeti hili nakutana na habari inayosema kamata kamata yafanyika Vikindu. Hii ni jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na polisi mkoani Pwani wamekamata vijana zaidi ya 10 katika kitongoji cha Vikindu mashariki mwa wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani katika msako wa majambazi ulioanza juzi. Kufahamu ni kitu gani hasa katika habari hii ni ukurasa ule wa pili wa gazeti la Jambo Leo, hivyo ni vyema kujipatia nakala yako. Habari inaonekana hapa inasema kamati ya shauri wananchi Dodoma walipwe fidia zao. Habari hii pia utaipata ukurasa wa pili. Habari ya tofauti, ofisa usalama kortini kwa kukutwa na mihuri. Lakini bado nikiwa nimesalia kurasa za ndani, Kinana ampasha Lowassa. Habari nyingine, profesa akataa wabunge vihijo. Inasema aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kutengeneza kanuni za bunge na katiba Profesa Costa Mahalu amesema anatamani kuona sheria inabadilishwa ili angalau mbunge awe na stashahada badala ya kujua kusoma na kuandika tu. Ni habari pia ambayo utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo kuweza kufahamu kuhusiana na kauli hii ya profesa. Anasema profesa akataa wabunge vihijo. Huyu ni mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kutengeneza kanuni za bunge na katiba Profesa Costa Mahalu.
Ni habari pia utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Nikizangazia bado kurasa za ndani, kuna habari inayosema Mkapa awakutanisha Magufuli na Lowassa. Ni habari ambayo pia nimekuanzia ukurasa wa mwanzo, inaendelea hapa ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Habari ya tofauti, polisi 80 wamwagwa vitani Vikindu. Habari nyingine inasema Profesa Wangwe Mrema wasifu msimamo wa Magufuli. Ni habari ambayo utaipata kwa undani kabisa ukurasa wa 5 wa gazeti hili la habari, gazeti hili la Jambo Leo mtazamaji. Niweke kando gazeti la Jambo Leo, lakini pia gazeti hili ni tazame upande wa habari picha, ambapo inamuonyesha Rais John Magufuli akisalimiana na Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa wakati wa misa ya jubilei ya dhahabu ya ndoa Rais mstaafu wa awamu ya 3 Benjamin William Mkapa, kama ilivyoweza kuonekana vizuri kabisa katika runinga yako. Niweke kando gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii, nilikamate gazeti la Spoti Starehe ambalo hili ni mahususi kabisa kwa habari zile za michezo na burudani. Katika ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo imepewa kipaumbele ikisema Manji jeuri amaliza kazi, amwaga fedha kwa wachezaji. Habari nyingine inasema Simba washaanza mambo, JKT Ruvu chanzo. Ni habari pia ambayo utaipata vizuri kabisa katika gazeti hili. Habari nyingine, hii ni zaidi ya vita, hii ni kauli yake Pluijm. Ni habari pia ambayo utaenda kuiona katika kurasa za ndani za gazeti hili la Spoti Starehe. Nikiziangazia kurasa za ndani za gazeti hili, habari inayosema Mbeya City waapa kwa toto, ni habari ambayo utaisoma vizuri kabisa katika gazeti hili, huku nyingine ikisema Wakongwe Prisons wa aga, ni habari pia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Spoti Starehe. Habari ya tofauti, Manji jeuri ya kufa mtu Pluijm, ni habari pia ambayo inaonekana ikiwa ina mwendelezo ambayo inasema ni zaidi ya jeuri. Wakati Simba ishaanza kusaka sare ndani ya ligi kuu Tanzania bara, mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji amefanya kufuru ya kufa mtu kwa wachezaji wa timu hiyo. Manji ambaye hivi karibuni alitaka kujiweka pembeni kutokana na figisu figisu zisizoeleweka, ameamua kumwaga fedha kwa wachezaji wa kikosi hicho na kuwataka wailinde heshima ya Yanga. Ni habari ambayo utaisoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ambapo inasema Manji jeuri ya kufa mtu Pluijm inaonekana bado inaendelea. Ni habari ambayo unaipata vizuri ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Spoti Starehe. Habari ya tofauti, Simba washaanza mambo yao, ni habari pia utaipata ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Spoti Starehe. Lakini bado katika kurasa za ndani ni habari ambazo zinaonekana. Kuna habari inayosema Mbeya City hawarembi, habari pia utaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Spoti Starehe. Lakini katika upande wa nyuma wa gazeti hili nikiziangazia, kuna habari inayosema Liverpool, inasema kunani, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali mtazamaji, inasema Liverpool bado inawatia shaka mashabiki kutokana na mwenendo wake katika ligi kuu England, huku John Klopp akitaka aendelee kupewa muda. Ni habari pia ambayo unaipata ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Spoti Starehe. Nikiziangazia kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari za michezo na burudani ambapo utaweza kusoma habari hizi kwa uzuri kabisa mtazamaji katika gazeti hili la Spoti Starehe. Nikiliweka kando gazeti hili la Spoti Starehe upande huu wa michezo na burudani, nikamate magazeti yangu mengine hapa katika upande wa michezo na burudani, ambapo nikianza na gazeti hili la Habari Leo. Katika upande wa michezo na burudani kuna habari inayosema Simba yale yale. Ni habari pia utaipata ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Samatta atacheza England. Hii ni kauli yake Pluijm. Hii ni kauli yake kocha wa Yanga Hans van Pluijm mtazamaji. Tukiziangazia kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema wabunge wabariki Mo kupewa Simba. Habari ya tofauti, chipukizi wapagawisha Ngawira Salvatore. Ni habari pia utaipata ukurasa wa 30 wa gazeti hili. Gazeti bora kabisa la Habari Leo. Lakini gazeti hili pia kuna habari picha hapa inayomuonyesha beki wa timu ya JKT Ruvu Salim Gila akimdhibiti mshambuliaji wa Simba Jamal Nyate wakati wa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa jana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kama linavyoweza kuonekana katika upande ule wa habari za michezo na burudani. Niliweke kando gazeti hili upande wa habari za michezo na burudani, nilikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Upande wa habari za michezo na burudani kuna habari inasema JKT Ruvu yainyima Simba milioni 10. Wachezaji wa Simba waliahidiwa kupewa pesa hizo kama wangewafunga mafande hao kwenye mchezo wa jana. Ni habari pia utaweza kuisoma ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya tofauti inasema Liverpool yabanwa na Spurs. Kupata undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa habari za michezo na burudani. Kurasa za ndani kuna habari inasema Cannavaro awatoa hofu mashabiki. Huyu ni nahodha wa timu ya Yanga Nadir Haroub Cannavaro ametoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kuahidi kuendelea na ubabe kwenye ligi kuu. Hii ni habari pia utaipata kwa undani ukurasa wa 39 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya tofauti inasema Ancelotti aanza kwa kishindo Bayern Munich. Habari inaonekana tena inasema Ronaldo atemwa kikosi cha Ureno. Ni habari pia ukurasa wa 38 unaisoma kwa undani kabisa, hivyo ni vyema kujipatia nakala yako. Lakini katika upande wa habari picha inamwonyesha golikipa wa JKT Ruvu Saidi Kipao akidaka mpira mbele ya mshambuliaji wa Simba Laudit Mavugo kwenye mchezo wa jana uliochezwa katika uwanja wa Taifa, kama linavyoweza kuonekana gazeti hili upande ule wa habari za michezo na burudani. Niliweke kando gazeti hili upande wa habari za michezo na burudani, niliweke kando gazeti la Nipashe, nilikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Upande wa habari za michezo na burudani kuna habari unasema JKT Ruvu ya vuruga mipango ya Simba zatoka 0-0 Taifa. Ni habari pia ambayo utaipata ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya tofauti, Manji aunda kamati mpya ya mashindano, Yanga yasema pointi 3 lazima. Ni habari ambayo utaipata kwa undani ukurasa wa mwanzo, ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika kurasa za ndani kuna habari mbalimbali, lakini kuna habari nyingine inasema Fiesta ilivyonufaisha wajasiriamali Mwanza. Ni katika upande wa habari za michezo na burudani. Niliweke kando gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, upande wa habari za michezo na burudani. Nilikamate gazeti la Jambo Leo na ndilo ambalo linahitimisha siku hii ya leo. Katika upande wa habari za michezo na burudani kuna habari inayosema Yanga yaamsha kwa Lyon leo.